Halo,
Hello.
yo, unanipata? Habari za jioni mwenyekiti.
Nzuri nzuri mzee Rupili, shikamoo.
Marahaba, nipende kuwakaribisha wote ambao mmesha join saa hizi. Na waona Damali Lima, Mwalimu Chacha, Mzee Bigambo, Mzee Dadi, Pasta Migombo, hujambo?
Mzee sijambo, mzee Rupili, sijambo za masiku.
Nashukuru sana kusikia sauti yako.
Kwa kweli na mimi nimefurahi kuona tu jina hapo, alafu nimesikia sauti yako, nimefurahi sana.
Sawa, nashukuru sana. Jamani wote hamjambo?
Tujambo.
Ya, nipende kuwakaribisha wote katika kipindi chetu hiki cha Nguvu ya Maarifa, na leo tutakuwa na variation kidogo tu kwamba ni nguvu ya amani katika familia. Naletewa leo na mchungaji Caleb Migombo. Ni mchungaji ambaye nimekuwa nakumbuka siku nyingi sana wakati bado niko Mikocheni, naye akifanya kazi pamoja nasi na zaidi katika upande wa vijana Campus Ministries. Kipindi hicho tukiwa na Sisdasao kabla ya ATAP na ATAPE. Tumetoka mbali, na juzi tu nilikuwa nikiangalia picha zangu za zamani, naona mwaka 93 aliwahi kufika nyumbani kwangu hapa, tukawa tumepiga picha, tumekaa hapo nje, lakini sikumbuki ni occasion gani. Anyway, nipende kuwakaribisha na kumkaribisha hata yeye kama mseminishaji wetu siku hii ya leo, mwezeshaji. Naamini tutabarikiwa sana, na especially katika role yake ya sasa hivi kama mtaalamu wa risk na quality management katika small and medium enterprises. Kujua na sisi wenyewe wengi wetu shughuli zetu kama wajasiriamali tuko kwenye hizi SMEs. Kwa hiyo na hakika anaweza kuwa ni msaada mkubwa sana, lakini leo nadhani itakuwa ni masuala ya familia. Nipende kumuomba Mwalimu Chacha atuongoze katika ombi la ufunguzi, alafu nitamkaribisha Pastor Migombo ataanza kwa kujieleza kidogo zaidi, alafu aingie kwenye mada. Karibu Mwalimu Chacha.
Tuombe. Sante Mungu wetu kwa ajili ya usiku huu mwema. Sante kwa ajili ya upendo wako, lakini asante kwa sababu mipango hii ambayo tumeendelea kuipanga umeendelea kuwa ndiye kiongozi, na tunaomba katika masaa haya usiku endelea kuwa pamoja nasi. Mseminishaji wa siku ya leo Mchungaji Migombo atakapokuwa akizungumza nasi, basi yale ambayo ameandaa kwa ajili yetu yaweze kutujenga katika maisha haya na kutufanya tuweze kuwa ni raia wema katika ufalme wako wa mbinguni. Tunakusihi Mungu wetu, shikilia mitambo hii tunayoitumia, hali ya hewa upate kuwa nzuri, tuweze kusikilizana vizuri, lakini zaidi sana na wale ambao wanajiandaa kwa ajili ya kujoin katika kipindi hiki, Mungu wetu patie wepesi ili waweze kuwa pamoja nasi. Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika masaa haya yote, tukiamini katika jina la Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amen. Basi naweza kuwaomba wengine wote tuweze kumute mic zetu ili tuwe na tuweze kusikilizana vizuri.
Amen.
Tumwache Pastor Caleb Migombo aweze ajitambulishe vizuri zaidi. Unajua wazungu wanasema if you hear it from the horse's mouth Ndio, ni vizuri aweze kujitambulisha zaidi, na tukiacha upande wa SME kwenye masuala ya family counseling, na hapo ndipo nadhani itakuwa tumejenga somo letu la leo. Karibu sana Pastor, karibu.
Ya, basi ninashukuru sana sana kuwaona baadhi yenu ambao naweza kutambua majina yenu hapa, na nina furaha pia kuwa pamoja na ninyi kwenye mazungumzo ya jioni ya leo kwenye hii mada yetu. Na kwa kweli wana ATAPE na chama cha ATAPE, na kusikia mara nyingi kwamba japokuwa baadhi yenu tumeachana muda mrefu na hatujapata fursa ya kuonana, lakini ninapo trace historia yangu kama Mzee Rupia alivyozungumza, najikuta niko kwa kweli niko nyumbani. Sasa baadhi yenu hapa tumekutana humu katikati baada ya kuachana kwa miaka mingi, na mara ya mwisho nimehusika au nimefanya kazi na ATAPE kupitia mikutano ya Net Event. Nilikuwa mzungumzaji, nilikuwa na fursa ya kuwa mzungumzaji kule Mbeya kwenye Maisha Hatimaye kama mzungumzaji wa familia, na baadaye hapa Kinyerezi 2019 pia kama mzungumzaji wa familia. Nadhani wengi wenu mmeniona kwenye mazingira hayo au ndio latest kuhusiana na ATAPE. Ni kweli kwamba baada ya kwenda masomoni niliendeleza interest kadhaa ambazo nilikuwa nazo kabla sijaenda tena masomoni. Labda niseme kwamba katika mafunzo ya kichungaji huwa yana kozi mbalimbali, na mojawapo huwa ni counseling, general counseling ambayo inakuwaga na semester mbili basically ni kama hawajabadilisha curriculum kwenye vyuo vingi huwa ni counseling 1 na counseling 2, two semesters. Basically kumuonyesha au kumtayarisha mchungaji kuwa pamoja na kuwa mhubiri, kuwa mshauri katika familia au katika kanisa. Lakini mimi nilipomaliza Sorusi miaka hiyo, miaka ya 90, nilikwenda kuwa mchungaji kule Mafinga na Iringa, na ninakumbuka wakati fulani katika tukio ambalo sitalisahau, nadhani lilibadilisha maisha yangu kwa ujumla. Mnajua sisi Waadventista wa Sabato tuna utamaduni wakati wa makambi tunasema wachungaji wapo, wale wote wenye matatizo basi wachungaji watakuwa na nafasi mkawaone. Sasa nilikuwa kwenye makambi pale Gangilonga Iringa pale, yani ilikuwa mwaka 93 kama sikosei, na nakumbuka watu wakifurika wakija kutuona katikati ya vipindi, na nikapata kesi moja ambayo ilininyenyekeza sana kwa sababu nilijiona na nilijikuta kwamba sikuwa nimejiandaa au nimeandaliwa kwa kesi kama hiyo, na I definitely felt inadequate kwamba si chuo, si mazingira, si chochote, sikuwa nimejiandaa kwa hiyo kesi. Na hiyo na kesi zingine zilizofuata nikakuta kwamba kuna mambo mengi tunayosema basi tuombe Mungu atasaidia kwa sababu hatuna njia nyingine, lakini kuna shida zingine katika maisha zinahitaji zaidi ya maombi, zinahitaji some practical tips au zinahitaji kuwasaidia watu kujifunza kuishi namna tofauti, yani kuwapatia nyenzo ambazo ni zaidi ya kuomba. Kwa hiyo kwa ufupi, hapo ndipo interest yangu ilipoanzia. Nikaanza kuahidi moyoni kwamba kama nitapata fursa tena ya kwenda shuleni, nitachukulia jambo hili kwa muhimu kubwa sana.
Of course, baada ya hapo nilikwenda Mbeya, nikaja hapa Dar es Salaam ambapo mtukutana mzee Rupili hapa na wengine kama chaplain wa vyuo vikuu Tanzania, na hiyo nayo ilikuwa ni another experience ya kuwa mchungaji wa wanafunzi na wanataaluma na maprofesa, japokuwa wengine wengi walikuwa na makanisa yao, lakini hiyo interaction ili add up something pia ya kuonyesha hitaji fulani. Kwa hiyo ni kweli nilipoenda kufanya masters nilichukua muda kuchukua kozi kadhaa, lakini nakumbuka mwalimu wangu mmoja wa hayo masomo niliyokuwa nakusanya kusanya, naambia, if you really want to be a good counselor you need to go to school for that. Hizi kozi haziwezi kutosha. Na hiyo ndio ikawa sababu ya mimi kwenda kusoma tena masters ya clinical social work na marriage and family therapy. Naweza nikasema kwamba huo uzoefu umenisaidia mimi binafsi na kunibadilisha katika maisha yangu binafsi, kwa sababu ninaposoma Biblia ninaona mtizamo fulani ambao sikuwa nimeuona mara ya kwanza. Kwa nini Mungu alijihusisha na aina ya watu kadhaa tunaoona kwenye Biblia. Unaposoma kwa mfano story ya Mary Magdalene, unaposoma story ya mwanamke Msamaria kwenye kisima, unaposoma habari ya wakoma, unaposoma kipofu aliyefumbuliwa macho, Zacchaeus, na hao watu wote ambao kwa ujumla walikuwa in the fringe of the society, yani walikuwa hawafai. Mwanamke yule aliyekuwa anatokwa na damu nyingi muda wa miaka 12 na kadhalika. Jinsi Yesu alivyojihusisha na watu hawa, tunapata theology ya namna ya kuwasaidia watu, kwamba Mungu alijali mahitaji ya watu kwanza na hali zao za kimwili na za kisaikolojia kabla hata hajatibu hali yao ya kiroho. Alishughulika nao kwanza akawaponya. Kwa hiyo imenisaidia, imenibadilisha na ni kazi ambayo ninaipenda. Baada ya kumaliza niliingia nikafanya kazi kwenye entities mbalimbali, kwa sababu kwa utaratibu wa Marekani, kwa ufupi, ni kwamba unapomaliza chuo kwa masomo hayo unatakiwa ufanye kazi chini ya mtu ambaye ni licensed kwa muda wa miaka 2 na uclock masaa yasiyopungua 3,000 in those 2 years au zaidi, ya tunaita client contact, maana yake kukutana na client face to face, na kila masaa 40 kati ya hayo natakiwa kukutana na supervisor wako kujadili kesi mbalimbali, ulifanyaje na kusaidie namna unavyoweza kuendelea mbele. Na baada ya hapo nafanya mtihani wa bodi, alafu basi unaanza kuwa independent, na hicho ndicho kilichofanya kidogo nikawa na hii dual profession ya uchungaji pamoja na counseling, kwa sababu hiyo tu kufikisha hiyo ilichukua muda kidogo, na baadaye nikawa na private practice. Katoka hapo nikaanza kufanya consulting ya behavioral health. Risk management ikazaliwa kama kitu cha ziada, kwamba watu wengi wenye changamoto hizi za kifamilia, za magonjwa ya akili, wanashtukia wanaleta matatizo bila kujua kama wanaleta matatizo, na hasa sehemu za kazi. Nakumbuka consulting yangu ya kwanza ilikuwa ni kusaidia makampuni namna ya kushughulika na watu wakorofi, Anger management in the workplace. Kuna a lot of violence na anger issues sehemu za kazi, na tunashughulika nao. Wakati mwingine tunasema huyu jamaa ni mkorofi, lakini ana mambo yake anashughulika yanayomtatiza kwenye maisha. Sasa wakati mwingine polisi za kazi zinaweza kuwasaidia, lakini hawa watu wakati mwingine wanahitaji kupata msaada wa kusaidia kumanage emotions zao na matatizo yao ili waweze kuwa watu bora na waweze kuwa more productive. So kwa ufupi, nadhani naweza nikaenda mbali zaidi kuzungumza hivyo, lakini ninamshukuru Mungu kwa hizo fursa, namshukuru Mungu kwa huo uzoefu, na Tutakachokizungumza leo tutakizungumza katika mazingira ya kuwa more practical. Kwanza, wengi, sio wengi, wote tulioko hapa ni professionals, ni watu wenye uzoefu, tumeona mengi, tumesikia mengi, tunasoma. Kwa ujumla, ninaweza hata nisiwe na kitu kipya sana cha kuwaambia, lakini nadhani hii mada sana sana tunataka kuangalia kama tunaweza kusaidiana mawazo ya namna. Ninajaribu kushare screen yangu, sijui kama mnaona screen yangu na mnaona screen ya nayo share au mnaona screen gani? Kabla sijaendelea,
Tunaiona
mnaona yenye vitu vingi au yenye kitu kimoja?
vingi kwa maana yanaona slide kadhaa.
Okay, so I think I need to, nahitaji kutoka hapo. Yeah, kwa hiyo nadhani cha msingi hapa nachotaka kuona tunaweza kufanya ni kujadiliana. Hii mada ni nzuri, ni pana, lakini inaweza ikawa na tafasiri nyingi sana kwa kutegemea na mtizamo wa watu. Mnaona skrini moja tu, hamnaoni vitu vingi sana sasa hivi, si ndio? Eh?
Yes.
Alright, sasa nadhani kwenye hii mada ningelipenda labda tuombe kidogo. Tuombe kidogo kabla tujaendelea. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwanza kwa fursa ya kuwa na wakati mzuri wa kuangalia jinsi amani ilivyo muhimu katika familia zetu, lakini tunajua kwamba amani ya kweli inatoka kwako. Hata hivyo, yapo mambo tunaweza tukajifunza katika ulimwengu huu yanaweza kutusaidia kufungua mawazo yetu na mioyo yetu, lakini tunachoomba zaidi siku ya leo, tusaidie pia kufungua macho yetu ya kiroho, tuone namna gani jambo hili lilivyo la kiroho na jinsi ambavyo ni agizo lako kutafuta amani na watu wote, na naamini kwamba Bwana itatupendeza kama amani hiyo ikianzia katika nyumba zetu. Tubariki sasa katika jina lako Yesu tunaomba tunapojifunza, na tunaomba katika jina lako Yesu tena, amen.
Amen.
Sasa hitaji la amani katika familia, nadhani hitaji ni jambo ambalo hakuna mtu anayeweza kusema hakuna hitaji, lakini nadhani changamoto zaidi ni namna ya kuikuza, kuipata, kuitunza. Nadhani hapo ndipo changamoto inapokuwa. Lakini kabla hatujaangalia hivyo, nadhani kuna maswali kadhaa ambayo inaweza kuwa ni muhimu kujiuliza, kwa sababu majibu yake yanaweza kutusaidia. Kitu cha kwanza ni kwamba amani ina maana gani kwako? Amani ina amani gani kwako? Internally and externally. Internally kwamba you as an individual, as a person, what does having peace really mean to you? Na externally maana yake ni kwamba ukiacha ile amani ambayo tuna experience within our personal life, kuna amani inayotakiwa au tunayoitamani nje yetu wenyewe katika mazingira tunayoyaishi. Kwa mfano, unaweza kuwa na amani moyoni, lakini ikiwa watu wanaokuzunguka na mazingira unayoishi hayana amani, kwa vyovyote vile ile amani yako itakuwa disturbed. Kwa hiyo ninaposema amani ina maana gani kwako wewe kama mtu binafsi, ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, lakini pia nje ya maisha yako, na unawezaje kuipata? Sasa tuchukue setup ya family kwa mfano. Setup ya family inaanza na watu wawili, mume na mke na watoto. Sasa mume anatakiwa awe na amani. Kuna kitu kinachonifanya mimi kama Caleb kuwa na amani katika moyo wangu, lakini Esther naye ana namna fulani anatafasiri amani yake, watoto wangu kwa namna wanatafasiri amani yao. Sasa amani ina maana gani? Huwa kwenye social science tunasema kwamba you cannot solve a problem that you don't know.
Kwa hiyo katika ule mtiririko wa kusolve tatizo, lazima kwanza tu define tatizo, yani define amani ni nini. Kuna amani in general terms, lakini amani ni nini kwako? Ukichukua wanaume wengi hapa tulioko hapa, definition ya amani inaweza ikatofautiana na wake zetu, inaweza kutofautiana na watoto wetu. Unaposema kwamba I really need my peace, una maana gani? Ikiwa kwa mfano namwambia mtu nayeishi naye, ukasema jamani, naomba jamani mnipatie amani, mimi nataka amani. Hivi amani yako inafananaje? Yaani ukiambiwa tuambie una maana gani unataka amani, utawaambiaje? Lazima uwe na uwezo wa kuidefine. Kwa sababu moja ya changamoto ni hiyo ya kuwa na misguided expectation. Yaani unatamani kitu na hicho kitu kinapatikana kwa msaada wa watu wengine, lakini hao watu hawajui exactly unachokitafuta. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwa na hiyo definition. Amani kwako ina maana gani? Na inaweza ikawa tofauti kwangu na inaweza kuwa tofauti kwako, kwa ndugu yangu Tahondi, inaweza kuwa tofauti kwa wake zetu, inaweza kuwa tofauti kwa watoto wetu. Kwa hiyo tunapoanza huu mjadala wa amani hata katika familia, ni muhimu sana kuwa na mazungumzo kwamba mimi kwa kweli ninakuwa na amani mambo yafuatayo yanapotokea, na tunayataja. Na tunataja pia kwamba je, ni vitu gani? Tunaposema vitu vinaweza vitu, mtagundua kwamba lugha inayotumia hapa kuna tofauti kati ya kuzungumzia tatizo na mtu. Tunapozungumzia amani pia ni muhimu kufikiria kwamba kuna vitu, kuna tabia na kuna mazingira yanayoathiri amani katika maisha yetu, na lazima tuione kama hivyo. Sasa mtu anaweza kuwa sehemu ya hivyo vitu. Kwa mfano, ni vitu gani vinavyofanya amani yangu itoweke na amani yako? Au ni tabia zipi zinazofanya amani itoweke? Na tunapozungumza hivi, inaweza kuwa nyumbani, inaweza kuwa ni kazini, inaweza kuwa kwenye biashara, inaweza kuwa kwenye jumuiya, inaweza kuwa kanisani, kwa sababu kuna watu wengine amani yao imepotea katika mazingira ya kanisa. Mshiriki mwenzangu amesababisha nimekosa amani. Imetokea wapi? Kanisani. Aidha ni comment au ni kitu alichokifanya. Kwa hiyo tunapozungumzia amani ni jambo pana na ni jambo ambalo nadhani tunapolifikiria linaweza kuwa na msaada katika mazingira yetu, nyumbani, kazini, kwenye shughuli zetu za utafutaji, kwenye mazingira ya kiroho. Ni vitu gani vinavyosababisha? Na hivi naweza nisivitaje, lakini hebu fikiria unapofikiria vitu hivi. Sasa kitu kingine ni kwamba sisi ni Wakristo. Na je, tunafikiri kwamba neno la Mungu peke yake linatosha kutusaidia kudumisha amani nyumbani? Tukisomeana mafungu, je, inatosha? Maana yapo mafungu mengi yanayozungumza amani, nitashiriki pamoja nanyi haya mafungu kadhaa. Is it enough kumsomea mke wangu, mume wangu, mfanyakazi mwenzangu, mshiriki mwenzangu au kazini mafungu na kutegemea kwamba kwa kufanya hivyo tu peke yake amani itapatikana? Au kuna mambo mengine ya ziada tutatakiwa kufanya yanaweza kutusaidia? Labda kabla ni sijaenda hapo, na wale mnaoweza mnaweza kutuma kwenye chati, labda niulize tu swali ni kuna faida gani ya kuwa na amani kwenye maisha yako? Yaani unapokuwa na amani, najua watu tunaitafuta, huwa kuna faida gani? Ni vitu gani unavyovipata ambavyo huwezi kuvipata kama hakuna amani katika maisha yako, katika maisha ya familia? Hebu fikiria kidogo na labda uorodheshe hivyo vitu, kwa sababu wakati mwingine tunapojua gharama ya kutokuwa na amani itatufanya pia tufanye juhudi ya kuipata hiyo amani, kwa sababu ukosefu wake una gharama kubwa au una madhara makubwa sana. Nafikiria mambo kadhaa hapa na yanayotokana, si mawazo yangu peke yangu, ni mawazo yanayotokana na mkusanyiko wa vitu vingi sana hapa. Lakini jambo la kwanza, kuna consensus, watu wengi wanakubali na wanaamini kwamba amani inakuza umoja na mshikamano ndani au kati ya familia, kwamba kunapokuwa na amani kuna kuwa na mshikamano ndani ya familia, kuna kuwa na harmony, kuna kuwa na ile hali ya kushikamana ndani ya familia. Kunapokuwa na amani pia, watu wengi tunaona na tunaamini kwamba familia inaweza kupanga na kufanya maamuzi kwa pamoja. Huwezi kupanga mipango yoyote na mtu kama hamuelewani na kama kuna bifu, kama kuna ugomvi, kama kuna mambo ambayo hayajawa sawa kati yetu, hatuwezi kupanga pamoja. Na sio ndani ya familia, hata makanisani kunapotokea changamoto, So moja juu ya tunazungumza juu ya peacemaker. Siku hizi kuna institution kabisa ambazo zinaitwa peacemaker zinazofundisha makanisa, institution namna ya kutengeneza, kurudisha amani, amani inapokuwa imepotea. Hata makanisani sometimes we need peacemaking seminars. Tunawezaje kurudi pamoja, tunie pamoja, tupange pamoja, tuwe na utume ambao hauingiliwi na migongano na migogoro ya maisha yetu ya kila siku kanisani na kadhalika. Watu hawawezi kupanga na kufanikiwa kama hawana amani na hawawezi kufanya maamuzi ya pamoja. Lakini watoto pia wananufaika kwa wazazi wawili kukaa pamoja ili kukidhi mahitaji na malezi yao. Baadaye nitashiriki leo asubuhi, nadhani jana nilimhoji binti yangu mmoja yuko miaka 10 na miaka 20, nilipokuwa nafikiria nikataka kupata perspective ya vijana, wanafikiriaje kwamba wanaathirika vipi kunapokuwa hakuna amani ndani ya familia. Lakini na namba 4, this is my favorite. Hii namba 4 ni kwa kweli naipenda. Amani inakuza utulivu, inakupatia peace of mind, unaweza kufikiri vizuri. Unapokuwa huna hofu, unapokuwa hakuna unyanyasaji, hakuna ugomvi, kwa kweli inafanya nyumba iwe na amani na kuwa mahala ambapo unatamani kwenda, unatamani kuwa. Ukiwa unaweza kumpigia rafiki yako, mwenzi wako au mshiriki, unapanga mipango naye, mnacheka, mnapeana mawazo, ambia sasa hapa usifanye hivyo utachemsha, lakini in a nice way. Inaongeza utulivu. Hakuna mtu anayeweza kufikiri vizuri na akawa productive katika maisha yake ikiwa mazingira yake hayana amani. Hayana amani. Moja ya vitu vinavyosumbua familia nyingi, unaona tunavutana, ni kwa sababu ya migogoro, conflict, unresolved conflict. Na hizi conflict zinapokuwa zimeendelea zinakuwa ni chanzo cha kutokuwa na amani katika familia. Na utulivu huo unapokosekana, maanake ni kwamba hata maisha hapa duniani pia yanaweza kuwa na kasoro, kwa sababu unaweza ukakuta mtu adevelop msongo wa mawazo. Nilikuwa namwambia mtu mmoja aliyekuwa ananitafuta, nikamtania nikamwambia, wewe ni mwanaume mwenzangu, unajua wanaume tukiwa tuna changamoto huwa tunapotea, tuna mute, tunapotea mpaka tunaenda kujitafuta, alafu tukisha kujitafuta ndio turudi, ndipo tuanze kuzungumza. Mwanawake akiwa na jambo lake linamtatiza, wao Mungu amewabariki, ni wepesi kushare situation yao. Huwa kuna mtu mmoja ameandika anasema, a woman when she is happy she will tell someone, when she is not, when she is unhappy she will tell also someone. Lakini wanaume wengi hatuna hulka hiyo, na tunakuwa si wepesi sana tunapokuwa na changamoto kushare changamoto zetu na rafiki zetu, na kwa sababu hiyo mara nyingi tunakufa polepole ndani ya mioyo, na actually zipo studies na zinaonyesha kwamba zina contribute kwa nini wanaume wengi tunakufa mapema. We don't vent, hatutoi hizo nyongo na changamoto kutoka kwenye vichwa vyetu na mioyo yetu, na inasababisha maradhi, inasababisha maisha yetu kuwa mafupi. Lakini wanawake wanatoa hivyo vitu na vina prolong maisha. Labda hiyo ni somo la wakati mwingine kwa sisi kuona how can we improve on that.
Lakini kuna hii namba 5 kwamba amani ni ishara ya uelewano. When there is peace, when you actually feel that you are in peace with somebody else, ni ishara kwamba kuna uelewano wa kiwango fulani. Tunaposema uelewano, hatuna maana kwamba watu hawatofautiani, hatuna maana kwamba watu wanafikiri mamoja kila wakati, lakini kwamba hata wanapotofautiana wame develop namna fulani wanaweza kutofautiana bila kugombana. Lakini kuwa na amani pia inaonyesha ukomavu kiasi kwamba watu wameanza kuwa na uwezo wa kuvumiliana, kuna uvumilivu. Lakini ni ishara pia kwamba kuna watu wamekuwa kiasi kwamba hawana ubinafsi. Ina maana kwamba uko tayari kuona mwingine akifurahi hata kama ina maana kwamba hutapata kila kitu ulichokuwa unakitaka. Kuna ile selflessness ambayo umedevelop. Lakini pia kuna element za msamaha na uvumilivu ndani ya familia. Hakuna maisha ya amani ikiwa hatuwezi kujifunza kusamehe na pia kujifunza kuomba msamaha. Na hivi vitu ni vitu muhimu sana katika maisha. Sasa labda swali la kujiuliza, ukiacha hayo niliyozungumza, ni kanuni na tabia zipi zinazoweza kuendeleza amani? Hebu fikiria baadhi ya vitu ambavyo unapokuwa na mtu ambaye hamuelewani unatamani wangelifanya, kwamba kama Mchungaji Migombo angelifanya hivi ningekuwa na amani naye. Kama mama yangu mzazi, kama baba, kama mtoto, ningekuwa na... Ni tabia zipi au ni kanuni zipi? Hili ni swali muhimu sana, kwa sababu moja ya kitu kinachoweza kuongeza amani ni kuwa na uwezo wa kuwasiliana, kucommunicate na wale wanaotuzunguka. How we feel, lakini pia communicate expectation zetu kwao. Lakini pia kupata feedback kwamba je, sisi wenyewe tunachangia vipi katika ustawi wao au katika kuleta amani au katika kuondosha amani. Mawasiliano ya namna hiyo yote yanahitaji kwamba lazima watu tujifunze kuona kwamba ni tabia zipi au ni kanuni zipi zinazoweza kusaidia kukuza amani. Yapo mambo machache hapa nimeyanoti kwa sababu ya muda, nitaenda nayo haraka hapa. Jambo la kwanza ni suala hili la kuwa na positive attitude towards others. Mnakumbuka niliuliza swali huko nyuma, je, mafungu peke yake yanatosha kutusaidia kudumisha amani? Na mimi ningeweza kusema la, sijui utasemaje, kwa sababu ndani ya Biblia tunaona neno la Mungu, tunapata kanuni za maisha, lakini hizo kanuni za maisha na ukweli wa neno la Mungu havitakuwa na faida kama hatutazitafasiri katika maisha yetu ya kila siku. Lazima kuwe na application ya huo ukweli na hizo kanuni tunazosoma kwenye Biblia. Na unapoanza kutafasiri maana yake kwamba okay, Mungu anasema hivi, sasa maana yake ni nini kwangu, utagundua kwamba kutakuwa na wajibu wa kufanya kwa mtu mmoja mmoja. Tuna fungu kwa mfano hili katika Wafilipi sura ya 3, sura ya 2 mstari wa 3 anasema, msifanye jambo lolote kwa ugomvi au kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu, mkiona wengine kuwa bora kuliko ninyi, huku mkiangalia si faida zenu wenyewe tu, bali pia faida za wengine. Fungu zuri sana na limejieleza, na unaweza ukatumia muda mrefu sana kuwa na presentation kwenye hili fungu. Kwanza tunazungumza juu ya ugomvi, kuna majivuno, kwamba hivi vitu viwili huwezi kuwa mgomvi na ukawa na mtu mwenye majivuno ukatengeneza mazingira ya kukuza amani, kwa sababu hivi vitu vyenyewe tu vinapoteza amani ya mtu mwingine. Nikiwa mgomvi kuna mtu atakosa amani na mimi kwa sababu ya ugomvi. Nikiwa na majivuno, kuna mtu atakosa amani kwa sababu ya majivuno yangu. Lakini opposite anasema tuwe wanyenyekevu, tuwe wanyenyekevu, Na tukiona wengine kuwa bora kuliko ninyi. Tunakumbuka ile selfless kwamba kuondoa ubinafsi, na tunapokuwa kuna amani ni ishara kwamba tumeondoa ubinafsi. Nasema tuone wengine kuwa bora, na huku mkiangalia si faida zenu wenyewe. Maana yake ni kwamba katika maisha yetu ya ndani ya nyumba au kazini au katika biashara, tusitunulie, tusiweke mkazo na mawazo yetu katika kupata faida yetu wenyewe. Lazima tutafute kuona kwamba mimi na wewe hatuwezi kuwa na furaha ikiwa wale wanaotuzunguka pia hawana furaha. Hata katika mafanikio hatuwezi kuenjoy mafanikio yetu ikiwa wanaotuzunguka pia hawana mafanikio. Kwa hiyo lazima kuwe na juhudi za dhati za kuinua wale wanaotuzunguka, lakini pia kwa wale wanaozunguka. Nimeweka dondoo kadhaa hapa za watu waliohojiwa na gazeti moja inaitwa Awake kuhusu ndoa na kuhusu amani. Na huyu mtu ambaye nimeandika kifupi chake cha CP ni jina la mtu ambaye alikuwa ameolewa miaka 19, alisema tumeona kwamba ni vizuri kumuona mwenzi wako kuwa wa maana zaidi kuliko wewe na wengine. Huyu mtu si kwamba alikuwa amesoma hili fungu, lakini ilikuwa ni personal experience kwamba ni vizuri kumuona mwenzi wako kuwa wa maana zaidi kuliko wewe na wengine. Unawezaje kufanya hivyo? Kwa mfano sasa niko hapa Dar es Salaam, mimi napenda kula dagaa wa Kigoma na ugali, lakini nikiri kwamba sijawahi, pamoja na kwamba huwa najivuna kwamba naweza kusurvive bila msaada wa mke wangu, lakini sijawahi kufaulu kupika hiyo mboga kwa namna ambayo ninaweza kuifurahia kama naifurahia. Natoa mfano ulio rahisi sana. Kwa hiyo I always say that, na nasema mara nyingi kwamba hakuna mtu anaweza kapika hii mboga zaidi ya yeye. Naona ni bora katika hilo. Natoa mfano ulio mdogo sana, lakini hata kama ni mdogo sana, ina impact kubwa sana kwa yule anayesikia. Una mtu katika maisha yako, ni kazini, ni kwenye biashara, mwingine ni mwajiriwa wako, mwingine ni bosi wako, mwingine ni colleague, mwingine ni mtoto, ni mume au ni mke. And they are excellent in certain areas of their lives. Na wewe umekuwa mnufaika wa ufanisi wao na ubora wao katika hayo mambo. Ni muhimu sana kutoa hiyo credit. Yeah, kwa hiyo tulikuwa mtizamo chanya. Na jambo la pili ambalo nilitaka kuzungumza kidogo ni hili swala la kuwa na uwezo wa kusikiliza watu wengine kwa umakini na kuwa open minded. Sasa Kiswahili hapa kilinichenga hapa, akili iliyofunguka, kwamba kuwa open minded ni kwamba mtu yuko tayari kujifunza, yuko tayari kujifunza kutoka kwa watu wengine, kwa sababu anaamini kwamba hajui kila kitu. Lipo fungu hapa linasema, endelea kuwakumbusha si kuwa wagomvi, bali wawe wenye kukubali sababu, wakionyesha upole wote kwa wote. Mmoja wa watu ambao ni wanandoa alipoulizwa kuhusu kusikilizana, Be a good listener, akasema mvutano mwingi unaweza kuepukwa ikiwa hatujibu wenzi wetu kwa sauti ya ugomvi. Ni jambo la maana kumsikiliza bila ubaguzi na kuheshimu maoni yake hata ikiwa hatukubaliani naye. Huyu PP alikuwa ameolewa kwa muda wa miaka 20. Tunacho insight tunayoiona kwa huyu mtu inafana hilo fungu kwamba ni muhimu kujenga tabia ya kumsikiliza mtu hata kama inawezekana atachokisema hautakubaliana nacho.
Kwanza kusikiliza na kuhakikisha kwamba kweli umesikiliza na umeelewa na maana gani, na wakati mwingine kufuatilia ujiridhishe kwamba kile unachokisikia na kukielewa ndicho mtu alichomaanisha. Wakati mwingine tunaweza kutafasiri mtu anasema nini kwenye mawazo yetu, lakini maana hiyo ikawa tofauti na ile iliyokusudiwa na yule anayezungumza. Kwa hiyo ni vizuri kuclarify, am I hearing you? Je, nimekuelewa vizuri kwamba umesema hivi na hivi na hivi? Na labda hata swala la msingi, lakini una maana gani unaposema hivi? Moja, hiyo inaonyesha kwamba umejali, lakini pia inaonyesha kwamba una makusudi mema ya kutaka kumwelewa mtu, na hiyo tu in itself inaweza ikapunguza yale makali ya mtu kuwa defensive, ya kutaka kujitetea, ya kuwa na ile roho ya kuwa mgomvi. Ukienda na jazba kwa mtu ukakuta ametulia, akakwambia hili jambo linawezekana, inawezekana nimekosea, ngoja tukae tuelewane, inaleta matumaini, na inapoleta matumaini inapunguza jazba, inapunguza hasira. Kwa hiyo ni kanuni muhimu sana kwenye maisha, sio tu nyumbani, mahali popote, kujifunza the art of being a good listener. Na tunapojifunza kuwa wasikilizaji wazuri na kuwa tayari kujifunza kutoka kwa mtu mwingine, inaleta moja insight, kujua kwamba huyu mtu nayeongea naye, tunayegombana naye, hivi hitaji lake ni nini. Wakati mwingine kuna mtu anataka tu asikilizwe, anataka attention, lakini kuna mtu mwingine pia anataka clarify vitu ambavyo vinamsumbua kwenye maisha yake. Ni kanuni muhimu sana. Jambo la tatu ambalo linaweza kutusaidia ni kujifunza kuwa na subira na upole. Sasa lipo fungu kwenye Biblia anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu. Hata Mungu anajua kungoja, kuwa na subira ni kazi ngumu sana. Methali anasema kwa subira kamanda hushindwa na ulimi mpole unaweza kuvunja mifupa. Nadhani hili nilivyo tafsiri kama nimetoka sasa kwenye Biblia, lakini hebu angalia Methali 25. Idea hapa ni kwamba kukiwa na subira kunaweza kubadilisha kila kitu. Kuna msemo mmoja kwenye anger management anasema anger postponed is anger managed, kwamba ukiwa na hasira lakini ukaahirisha kufanya jambo lolote na hasira yako, baada ya muda ile hasira itapungua na haitakuwa na madhara tena ambayo ingekuwa nayo kama ungechukua action baada ya kuwa mtu amekuudhi. Kwa hiyo anasema anger postponed is anger managed. Tungia anasema kwa mfano, ukiahirisha hasira au ikiwa na kitu kimeniudhi, baada ya kufocus kwenye hicho kitu nikaamua kwenda kufanya kitu kingine ambacho kina tija, ukaenda kwenye bustani ukalima mchicha, ukalima bustani, hasira ikiisha utakuwa na mboga, Au ukaenda gym, au ukaenda kukimbia, ukaenda kutembea, Au ukaenda kufua, ukaenda kuoga, ukafanyaje, inapunguza. Zipo study ya kina mama akipata stress wanataka kwenda shopping. Sijui kama hiyo ni njia nzuri sana, maana hasira ikiisha na stress ikiisha na cheki pia nayo imeisha, benki account ambavyo baada ya ule muda mgumu au changamoto kiisha, kuna faida. Nimeona watu wengine wanapokuwa kwenye maisha fulani hivi wanachagua kwenda shule, they want something to disrupt them, alafu wanapata degree, wanakuwa wameongeza ujuzi. I think that's very constructive. Tuwe na subira, tujifunze kuwa na subira. Upole na subira ni tunda la Roho, na utagundua kwamba hivi vitu vyote tunavyovizungumza kama skills actually ni sehemu ya maisha yetu ya Ukristo wa kila siku, na ndiyo maana huwezi kuondoa neno la Mungu kwenye haya mambo, kwa sababu Mambo mengi tunayotamani katika maisha yetu hayawezekani bila uwezo wa Mungu, bila uongozi wa Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana nadhani wengine wamenisikia nikisema kwamba you cannot have a healthy horizontal relationship before you have a vertical healthy relationship. Ili mimi na mtu mwingine tuelewane, lazima kwanza nijenge haya mahusiano ya kwenda juu na Mungu, niwe na mahusiano na Mungu, kwa sababu huyu Mungu ndiye atakaye ni shape mawazo yangu, hisia zangu, ndiye atakaye shape namna gani chukulia na watu wengine, ndiye atakayebadilisha kauli zangu, atakayebadilisha tabia zangu, ndiye anayeweza kunipatia matumaini. Hiyo tunaita positive attitude, kwa sababu mimi ni Mkristo, najua kwamba kila kitu kina mwisho, hakuna tatizo ambalo ni la kudumu, no permanent problem. Kwa hiyo hata kama tatizo likitokea, najua litaisha tu, it's just a matter of time. Mungu atasaidia. After all, Mungu amesoma matatizo mengi sana. Hiyo attitude na huo mtizamo ni mtizamo wa Kikristo. Kwa hiyo the more we spend time with God na kuwa na hiyo relationship na Mungu, ndivyo inavyo tu shape. By the time tunakutana mtu mwingine, kama naye amekuwa na mahusiano mazuri na Mungu, ame spend time na Mungu, ni rahisi kuelewana. Hata hii mada tunaongea hapa kwa sababu tayari tunazungumza kwenye lugha inayofanana, maana wote ni Wakristo, wote tuna same personal interest, tunataka kuwa na amani kwenye nyumba zetu kwa sababu ni kitu kizuri. Lakini kuna watu ambao maybe wamechagua kutokuwa na amani na they are fine with that. Lakini sisi kama Wakristo we get disturbed when there is no peace, kwa sababu we know kwamba Mungu anataka tuwe na amani. Kwa hiyo ni muhimu sana kukumbuka kwamba hivi vitu vinawezekana kwa Mungu. Kitu cha tano, tusijaribiwe kutumia lugha ya matusi au kuingia kwenye kunyanyasana, kuwa violent. Kwa nini hili jambo ni muhimu sana? Kwa sababu mara nyingi watu wengi wanapokuwa hawana amani katika mioyo yao, they take it upon others. Yani kwamba I'm not happy and nobody's gonna be happy. Kama sina amani, kila mtu ataipata. Na unaweza ukaiona hiyo sio nyumbani, unaweza ukaiona makazini, unaweza kuiona kwenye sehemu za biashara. Yaani kwamba wewe umevurugwa, basi unataka kila mtu yeyote katika mazingira yako na yeye avurugwe. Tusitumie lugha isiyofaa au kuwaletea watu wengine madhara, kwa sababu hilo ni tatizo letu. Basi yawekeni mbali ninyi hayo yote, ghadhabu, hasira, ubaya, matukano na maneno machafu yasiwe vinywani mwenu. Kolosai 3. Huyu BD anasema, ninafurahi kujizuia kwa mume wangu. Siku zote yeye hutulia na hanifokei wala hanitukani. Alikuwa anatoa ushuhuda kwamba anafurahi kwa kujizuia kwa mume wake. Inawezekana ni mgomvi, inawezekana alijua kwamba kwa kweli kwa hili la leo nilitegemea reaction ingekuwa hivi, lakini ninashukuru kwa kujizuia kwake. Katika familia, katika maisha, uwe yule mtu ambaye ana sifa ya kujizuia, ana sifa ya kuwa kwenye mazingira magumu, lakini baada aka control emotions zake. Ni kitu ambacho kama ukiweza kukifikia, nikifikia kitakuwa na faida kubwa sana. Tunatakiwa pia kufanya mazoezi ya kutoa na kushirikiana bila ubinafsi. Kutoa na kushirikiana. Hivi vitu vina uhusiano gani na amani? Kwenye mazingira ya familia vina maana kubwa sana. Watu wanapopokea vitu kutoka kwako, wanapogundua kwamba unawafikiria katika mambo yako, unapofanikiwa wanajua wamefanikiwa, unapobarikiwa wanajua umebarikiwa, wanajua kwamba hawezi kupungukiwa kwa sababu wewe ni mkarimu kwao. Inawapatia hali ya kuridhika, wanapumua, wanatulia kwa sababu wanajua kwamba watakuwa sawa, watakuwa sawa. Na kwa sababu hiyo neno la Mungu linasema muwe na mazoea ya kutoa na watu watawapa ninyi, kwa maana kwa kipimo kile mnachopimia ndivyo watakavyowapimia na ninyi. If you are generous, watakuwa nao generous. Of course kuna exceptions, kuna watu ambao bado hata wakipewa, hata wakikalimiwa wanaweza wasiwe. Lakini basi tusifanye hivyo kwa sababu tunategemea kupata kutoka kwao.
Lakini baraka zinazoambatana na kutoa bila ubinafsi ni kubwa sana. Ipo quotation hapa ya huyu HK anasema, mume wangu anajua kinachonipendeza na huwa na mshangao mwingi kwa upande mwingine. Mara nyingi mimi hufikiria ninawezaje kumfurahisha. Kwa sababu hiyo tunafurahi sana, bado tunacheka sana. La mwisho hapo, usikate tamaa kuendeleza amani nyumbani. Sasa maana yake nini hapa? Wakati mwingine unaweza ukafanya jitihada binafsi na ukatoa ushirikiano, lakini hupate ushirikiano kwa sababu mbalimbali. Hata inapotokea hivyo, bado inafaa tuendelee kujitahidi kuwa watunza amani, kwa sababu Biblia inaahidi kwamba wale wanaodumisha amani wana shangwe. Maana yangu ni kwamba nisifanye vitu kwa sababu mtu mwingine anafanya. Ni wajibu wangu kutengeneza mazingira ya amani katika maisha ya nyumbani, katika maisha ya kazi, katika biashara, hata kama wale wanaonizunguka hawafanyi hivyo, kwa sababu kuna ahadi kwamba wale wanaodumisha amani wana shangwe. Tafika hapa na labda kutakuwa na maswali kidogo, lakini ngoja nizungumze kitu kwa dakika moja kwamba kuna vitu vilivyo nje ya uwezo wetu vinavyoweza kutikisa amani katika maisha yetu, completely out of control. Na hivi vitu vinapotokea ni muhimu sana kuvitambua na tusiwe na tunaita blame game. Moja, magonjwa. Magonjwa yanapotokea kwenye familia, hasa magonjwa yanayodumu kwa muda mrefu, yana tendency ya kuongeza stress katika maisha, sio kwa mgonjwa tu, na wanaouguza na familia kwa ujumla, kiasi kwamba nyumba inaweza kawa ikakosa amani. Ni muhimu kugundua kwamba hiyo sababu ya kutokuwa na amani ni external. Badala ya kulaumiana, badala ya kutafuta mchawi, tutafute kushirikiana. It's an external, lakini ina tendency ya kuongeza stress kwenye maisha na tendency ya kuleta usongo wa mawazo. Kifo katika familia vinaleta msongo na kukosa amani, kwa sababu kuna maswali mengine wakati mwingine yanatokea ambayo hawezi kujibiwa. Kwa wanaume, financial, kunapokuwa na financial instability ni changamoto kwa wanaume. Mwanamke hajakosa, lakini huna amani kwa sababu njia zako za kipato zimeharibika. Na wanawake ni hivyo, lakini wanaume tunaathirika zaidi kwa sababu tumeumbwa kama provider. Tunapoyumba kiuchumi, it takes a toll on us na inaweza ikasababisha. Ni muhimu sana kwa wanawake kugundua kwamba when your spouse, a man, is not doing well financially, amepoteza kazi, amepata hasara kazini, anaweza kuwa na tabia ambayo labda ni tofauti, akawa si mvumilivu, akawa na hasira, lakini kwa sababu ya struggles zinazotokana na hiyo financial downfall. Legal issues, kunapokuwa na changamoto za kisheria, mtu ana kesi na nini, inaweza ikapoteza amani kwenye familia, na list inaweza ikaendelea ikaendelea. Lakini mental health, kunapotokea mtu kwenye familia, na niseme kwamba sasa hivi kuna ongezeko kubwa sana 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 la depression kwenye familia, kina mama, na hili jambo si utamaduni wetu. Watu watafikiri amerogwa, watafikiri nini, tutamwitia wainjilisti wamwombee, tutafanya hiki na hiki, lakini ni ugonjwa unatakiwa kutibiwa na approach zake ni tofauti. Inatikisa familia kwa sababu inaleta stigma kwenye familia, amani inaweza ikapotea. Kwa ufupi, nataka kusema kwamba kuna mambo ambayo hatuna control nayo, lakini tunatakiwa tuyapokee na kuyakabili kama yanavyokuja, na tujifunze kama ni mambo mapya haya tutafanyaje ili hata katika shida hizi tuendelee kuwa na amani. Basi niishie hapa mwenyekiti, nadhani muda wangu umeisha. Nifungue kama kuna maswali au kama kuna maoni, lakini Mungu ameahidi kwamba atatusaidia kupata amani. Takuwa na fungu la kufungia takalomaliza wazo hilo, lakini fungue mjadala kama kuna mtu mwenye swali au hoja.
Asante sana Mchungaji Caleb kwa mada hiyo. Imenikumbusha tu fungu kutafuta kwa bidii kuwa na amani na kila mtu, lakini niachie waseme na nyanyua, ukiinua mkono hapo nitakuruhusu twende kwa utaratibu. Kulwa, karibu
Asante. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
wakati wote.
Asante sana. Mimi swali langu ni moja. Nimemsikiza pasta hapo kwenye mambo ambayo yanakuwa ni external ambayo yanaweza kuvuruga amani kama vile ugonjwa, kuna hizo disappointment zinazotokea labda kama ni legal issues. Sasa swali langu ni kwamba imetokea labda ni ugonjwa, mimi ni kijana, labda kwenye ndoa ya mapema sana ikatokea mwenzangu akawa na ugonjwa ambao automatically unani disappoint sana, na ninashauriwa kufanya nini? Kuna ile inatokea jambo ambalo linakunyima amani muda wote, labda unapokuwa nyumbani unashindwa kufanya mambo yako vizuri, yani ninashindwa nifanyeje? Naomba nipate usaidizi hapo inapotokea hizo disappointment ambazo huenda zikawa disappointment labda kwenye maisha yako yote, nashauriwa tufanyeje?
Ndiyo, ndio.
Ya, asante. Hilo ni swali zuri sana na ni swali ambalo linatokea. Kuna niliona majuzi mtu mmoja alimchumbia, alafu ametoka kwenye, nadhani ilikuwa kwenye news ya baada ya toka kwenye send off akafa kwa ajali na mama yake, na nikasoma kwenye news kijana alivyokwenda kwenye mazishi, alafu ikabidi amrudishie ile pete ya uchumba, maana mchungaji wa kanisa alisema hamna mtu wa kuichukua, maana aliyekuwa ndio amepewa amekufa. Nilisoma ile news, it was very sad, na zipo zinazofanana na hizo, na sina majibu rahisi kwa sababu hilo ni swali gumu kwa kweli, lakini hapo ndipo shida kama hiyo, ndipo tunapogundua kwamba huwa yani mwanadamu hana majibu ya maswali yote ya maisha haya. Mwanadamu siku zote, sio wewe wala mtu anayekuzunguka, hana majibu ya maswali yote au matatizo yanayotokea, na inatakiwa tusiwe wepesi pia kutoa suluhisho. Nachosema kwamba mtu akipata hiyo shida anahitaji usaidizi, anahitaji msaada. Msaada wa kwanza nadhani ni wa kusaidiwa kutulia, kwa sababu sio muda wa kufanya maamuzi. Kuna wakati hivi vinapotokea, sio wakati wa kufanya maamuzi, ni wakati wa kutulia na kujiruhusu kuumia na kujiruhusu kutafakari, Mungu ana makusudi gani katika hili, what is next? Mungu ana makusudi gani? Kwenye Biblia tunasema hakuna jaribu ambalo linakuja kwetu ambalo halina mlango wa kutokea. Hiyo ni inatia moyo. Kwa hiyo Isaya 43 anasema mjapopita katika maji mengi hatagharikisha, mjapopita katika moto hautawaunguza. Sasa mimi ni Mungu, nitakuwa pamoja na ninyi. Fungu hilo linaonyesha kwamba Mungu hajaahidi kwamba tukimpenda na tukimtumainia mambo yatakuwa sawa siku zote, mambo mabaya hayatatupata. In fact, bad things do happen to good people. Watu wa Mungu mambo mabaya yanawapata. Kitu ambacho natakiwa kujiepusha cha kwanza ni na hili nadhani na watu ambao hawahusiki, kufikiria kwamba mtu anapopata changamoto basi kuna uhusiano kati ya maisha yake na kilichotokea, kwamba kwa nini kimetokea hivi. Na hii sio story ya siku hizi, ni tangu zamani. Hata Ayubu alipoingia kwenye changamoto, wale rafiki zake walikaa na yeye kimya, they did very well kwa kukaa kimya wiki nzima, lakini walipoanza kuzungumza akaanza kumfanya afikiri kwamba Yaliyotokea yote yametokea kwa sababu alikuwa na dhambi, alikuwa na jambo ambalo halikuwa sawa mbele za Mungu na ikasumbua. So inapotokea kitu cha kwanza, tusitafute mchawi ni nani au shida ni imetoka wapi. Ni wakati wa kutulia. Lipo fungu gumu na huwa nalichukulia kama ni fungu gumu sana kwangu kwenye Biblia. Nadhani sio fungu ambalo nafikiria watu ni gumu. Lile fungu la Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18 inasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Nalichukua hili fungu kama fungu gumu kwa Mkristo. Ni rahisi kulisoma kama hakuna shida yoyote, lakini kwa mfano hilo swali uliuliza, halafu nasoma hili fungu, nasema furahini siku zote. Unawezaje kufurahi katika mazingira hayo? Ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo. Alafu anasema maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Nataka kusemea fungu hili na hopefully aliyeuliza swali atapata majibu yake kidogo. Na mwalimu mmoja aliyenifundisha alikuwa anafundisha grief counseling. Siku moja mshiriki alipata tatizo kwenye kanisa lake, na mchungaji akawa amemwomba kwamba akaonana na hii familia. Huyu mwalimu wangu akakataa, akasema mimi mwenyewe nina majonzi kwa sababu huyu mtu namfahamu na kilichotokea nakifahamu. Huyu mama alikuwa amefiwa na mtoto mmoja, na mwingine alikuwa mahututi, na mwingine alikuwa amepona. Walikuwa kwenye gari moja watoto watatu, akapata ajali mbaya, mmoja akafa hapo, mwingine akawa mahututi hospitali na mwingine akapona. Sasa mchungaji anamuomba akaongea na huyu mtu, akasema I'm too close to the problem kuongea na yeye. Akamwambia hakuna mtu mwingine itabidi ukaongee naye. Mwisho akajikaza akaenda kaongea naye. Walipokutana, kuna swali wanauliza counselor, wanasema wanauliza swali kwamba unajisikiaje leo? Yule mama aliyekuwa amefiwa akasema I'm thankful. Mwalimu wangu akashangaa, huyu mtu amefiwa na mtoto, mtoto mwingine bado yuko chumba cha watu mahututi, unawezaje kusema I'm thankful? Akamuuliza, unaweza kuniambia kidogo na maana gani kwamba una shukrani? Yule mfiwa akasema, I'm thankful not for what I have lost, but I'm thankful for what I still have. Ninashukuru si kwa kile nilichopoteza, lakini ninashukuru kwa kile ambacho bado ninacho. Watoto wangu walikuwa watatu ndani ya gari, wangeliweza kufa wote kwa wakati mmoja. Nimempoteza mmoja, ninamshukuru Mungu kwa kuokoa hawa wengine wawili. Ni miaka mingi, lakini nilichukua jambo hili, limekuwa likinisaidia naposoma hili fungu, kwamba katika changamoto unazopata katika maisha haya, ukikaa na kutulia, utagundua kwamba bado kuna kilichobaki. Hicho kilichobaki kinatosha kushukuru, kwamba katika mazingira ya tatizo lako hilo linaloniumiza na linalokuumiza, bado ukitizama kuna baraka zimebaki, bado kuna ushahidi kwamba God cares, bado kuna ushahidi kwamba bado Mungu yupo. Kwa hiyo Paulo hapa anatukumbusha kwamba shida zinapotokea tusiweke mawazo yetu na mioyo yetu tu kwa kile kilichoharibika, lakini pia tuangalie, je, kuna kilichobaki? Hata kwenye Ufunuo anasema nimeona kwamba wewe unakaribia kufa, lakini yaimarishe yaliyosalia, bado kuna yaliyosalia. Kwa hiyo niwatie moyo na niwakumbushe kwamba in every situation look for the sign of God's remaining blessings. Zipo siku zote. Inawezekana ni watoto, inawezekana ni marafiki, inawezekana ni support unaipata.
Na unapoangalia hivyo, basi utaanza kufungua moyo wako na moyo wangu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Mungu alipoumba machozi, tukipata na tatizo unagundua kwamba tunalia, lakini immediately machozi yanapoanza kutoka huwa kuna reflex, unaenda kuanza kufuta macho, kwa sababu Mungu hakukusudia tunapolia machozi yabaki katika macho yetu, kwa sababu ukiwa na machozi ndani ya macho yako huwezi kuona, na ndio maana tunaenda kuyafuta, tunapeana handkerchief, tunapeana tissue tufute. Kwa sababu gani? Lazima tuwe na uwezo wa kuona baada ya hapo. Na kama tunalia, tukidumu kulia, machozi yako kwenye macho, we won't see any other blessing that God has prepared for us. Na Mungu kwa neema yake amekuwa akifanya hivyo. Kuna watu wamepitia shida kubwa katika maisha yao, lakini walipomngoja Bwana, tunaona jinsi Mungu alivyowasaidia, alivyowategemeza, alivyowavusha nyakati ngumu. Watu waliofikiri kwamba hawatakuwa na maisha tena, hawatakuwa na amani tena, hawataweza kumudu maisha, lakini Mungu amewasaidia. Na huyu Mungu yupo pamoja na sisi siku zote, hata katika situation ya namna hiyo. Lakini ikizidi, na huo ndio wakati wa kutafuta msaada. Ongea na mchungaji wako kama yuko equipped kufanya hivyo, tafute counselor. Kama huna, tafuta mtu wa karibu anaweza kukusaidia. Maana yake ni kwamba tusikae na jambo linalotutesa moyoni, ni muhimu kulitoa. Hata Biblia imesema tuchukuliane mizigo, na Mungu atawasaidia na Mungu atatusaidia. Asanteni sana.
Amina mchungaji, napenda kukushukuru kwa session hii ambayo tumekuwa nayo, si zaidi tu ya mafunzo, lakini naamini kwamba imekuwa na kauponyaji fulani kwa baadhi ya wengine, na naamini tutayaweka katika practice. Asante sana. Basi nimkaribishe mwenyekiti katika uongozi ili aweze kutupa maelekezo zaidi kinachofuatia na pia kutoa shukurani zake, kutoa shukurani kama za chama. Karibu mwenyekiti.
Asante sana mzee Rupili, na kabla ya kutoa tangazo au kushukuru, nilichelewa kunyosha mkono. Kuna kitu pastor amefundisha kuhusu tabia za wanawake kwamba wakifurahi watasema, lakini wakiumizwa pia watasema. Lakini mara nyingi mmekuwa mkisisitiza kuwa na siri kwenye familia. Sasa hii inaleta hofu kwamba mambo yetu yanaanikwa. Hili limekaaje pastor?
Naona wakili msomi mnaleta swali gumu sana. Hiyo labda nayo hiyo ni mada nyingine inayojitegemea, lakini kuna vitu ambavyo haviwezi kubadilika. Kuna hulka ambazo tumeumbwa nazo hazibadiliki, lazima tushindane nazo au tufanye nazo. Sasa niliposema kwamba akina hivi ilikuwa katika mtizamo ambao ni chanya, kwamba hiyo imewasaidia ku empty themselves emotionally. It is actually healthy. Unapokuwa na uwezo ukasema, kwa mfano tukikosana ukatunza moyoni usiniambie, kuna vitu hivi vinatokea. Maana yake ni kwamba hiyo kitu itakula wewe, itakula. Lakini pia kwa sababu umeweka chuki, hujaniambia, hujamwambia yule mliogombana naye, itakula. Kuna msemo wanasema you cannot drink poison and expect someone else to die. Kinywa sumu na utakufa wewe. Sasa nikiwa kuna kitu kimeniumiza au kimekuumiza, wataalamu hapo wa afya mtajua, sina muda wa kueleza sana. Inageuka kuwa sumu, inatengeneza sumu kwenye mwili. Lazima utoe hicho kitu, lazima utoe hicho kitu kwa njia yoyote, either kwa kuomba Mungu usamee huyo mtu toe, au ukazungumza na huyo mtu kapatane, utafute namna ya kuondoa huo uchungu ndani ya moyo wako. Sasa nimesema kina mama ni wepesi wakiwa na uchungu kusema, si wote, lakini ni wepesi kulinganisha na wanaume kwa ujumla. Sisi tunakufa na uchungu wetu, na sio kitu kizuri sana. Na mnajua hata kwenye mila zetu wanasema wanaume hawalii, eh?
Lakini kulia ni kuzuri. Kama huwezi kulia mbele za watu kwa sababu kabila langu kilia utasema jamaa imekuwaje, nenda chumbani lia. Kama unaona kulia hadharani ni mbaya, lakini kulia ni kuzuri emotionally, ni nzuri, lazima utoe hiyo kitu. Kwa hiyo nimezungumza kwa mtizamo huo kwamba ni muhimu sana kutafuta namna ya ku-empty ourselves. Ukiwa na chupa imejaa maji, ukiitikisa itamwaga maji tu, lakini ikiwa nusu ukiitikisa haitamwaga maji. Kwa hiyo wakati mwingine tunatembea kama mabomu hivi, tunalipuka kirahisi kwa sababu mioyo yetu imejaa vitu ambavyo havijatoka. Ni kwa mtizamo huo. Sasa swala la usiri ndani ya familia hilo ni swala lingine. Nia yangu si kusema kwamba kwa sababu wanatoa siri. Unaweza usiseme hivyo lakini bado ukatoa siri. Mtu akaandika kwenye mtandao au kutotoa siri kukawa na matokeo ambayo sio mazuri. Wakati mwingine mambo yanapotoka yanaweza kuwa pia ni tiba. Let's say kwa mfano kuna mtu anaumia ndani ya nyumba. Tunasema hamna kutoa siri, anaumia mpaka anakufa. Je, tutakuwa tumesaidia? Hapana. Kwa nadhani hivi vitu wakati mwingine vinatakiwa vitizamwe kwa mtizamo wa kila kimoja kimoja. Kuna siri zingine hazitunziki. Mimi kama professional counselor, huko nakokaa sheria inanitaka kwa mfano mmoja, nina mkataba wa kutunza siri za huyo anayeongea naye, lakini kuna siri inabidi nimwambie kwamba hii ukiniambia sitaweza kutunza hiyo siri. Kwa mfano mtu anataka kujiua, siwezi kutunza hiyo siri ya yeye ameniambia anataka kujiua. Nikishagundua kwamba ana njia, amesha contemplate method ya kutaka kujiua, amesha attempt kadhaa, inabidi niripoti ili akasaidiwe. Nikiacha hivyo mimi naingia kwenye matatizo. Siwezi kutunza hiyo siri. Siwezi kutunza siri ambayo inaathiri maisha yake, inahatarisha uhai wake. Kwa hiyo hata siri nayo huwa ina mipaka. Na nadhani pia tungekuwa na muda tungetafuta kwenye Biblia kwamba hilo likoje. Tuiache hiyo mada ya siku nyingine, lakini kwa kile msemo nimekusikia, itafutie muda mwingine tutaliongelea.
Asante sana kwa majibu mazuri Pastor. Nianze kwa kumshukuru Mzee Rupili kwa kuongoza kipindi hiki. Asante sana mzee. Na Mzee Rupili ni mmoja wa viongozi wetu kama mshauri wa ATAPE East. Asante sana Pastor Migombo kwa jinsi ambavyo umetuhudumia. Niseme kuanzia juzi, wale ambao waliweza kuhudhuria ATAPE Day pale chuo kikuu ulikuwa baraka kwetu, lakini tunakushukuru katikati ya ratiba ngumu kutenga muda wako kuweza kutuelimisha. Tunafahamu kwamba wakati mwingine ukiwa huku unalazimika kufanya kazi kwa masaa ya huko unakoishi. Tunajua hata saa hizi ilikuwa muda wa kazi. Kwa namna hiyo tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umejitoa, na Bwana azidi kukubariki wewe na familia yako na katika mipango yako. Nawashukuru wote ambao mmefuatilia vipindi hivi tangu tulipoanza mwaka, na niseme tu kwamba kwa mwaka huu hiki kitakuwa kipindi cha mwisho. Tutakuwa na mapumziko kwa mwezi mmoja, tutarudi tena baadaye kadri tutakavyojaliwa na Mungu. Asanteni kwa yote ATAPE East, asanteni kwa yote wadau wetu majirani SEC, lakini na majimbo yote tumeshirikiana bila kuwa na mipaka ya majimbo, na hilo limekuwa jambo jema sana kwetu. Huu umoja udumu zaidi na kuendelea mwaka ujao, tuna nia moja. Na asanteni sana viongozi na wanachama wote, ninawaombea heri tunapomalizia mwaka huu, na Bwana akiwa pamoja nasi, tudumu kuwa na imani na turudi tukiwa na nguvu zaidi mwaka ujao kwa neema ya Mungu. Katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Amen.
No, samahani kwa nimemute. Nikiangalia hapa tuliopo, nimwombe mdogo wangu Joshua Ndege atufungie kwa ombi. Ndege.
Tuombe. Baba Mungu yetu uliye juu mbinguni, tunalitaja jina lako kwa sababu wewe ndiye Mungu. Tunalitaja jina lako kwa sababu wewe ndiye muumba wa yote, mbingu na nchi na sisi. Tunalitaja jina lako kwa sababu wewe ndiye Mungu wa amani. Tunahangaika kuitafuta hata kuelezea hatujui, lakini amani ya kweli inatoka kwako. Tunashukuru sana kwa mtumishi wako Pastor Migombo, umemwongoza na ametueleza yale uliyompa. Baba, wewe Yesu, kabla hujaondoka ulisema kwamba amani nawaachia, amani ambayo hata ulimwengu huo hauwezi kuwapa. My peace I leave to you. Oh Lord, may you give us that peace. May we get that peace by knowing you, by walking with you, by saving you. Kwa sababu wewe ndio umesema hutatuacha kamwe. Usiku wa leo umesikia neno lako. Naloomba ni moja tu, amani yako iwe pamoja na kila mtu hapa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amina.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Basi niwatakie wote usiku mwema na amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Asanteni hadi mwaka ujao.
Amen.